Mgeni rasmi, dhumuni na majukumu ya jukwaa hili ni kuangalia mfumo mzima wa haki na kuona namna gani umekuwa na manufaa katika kuhakikisha haki jinai kwa wilaya yetu ya Kigamboni inapatikana. Pia jukumu la jukwaa ni kuangalia ni changamoto zipi ambazo zipo kwa wilaya yetu ya Kigamboni ambazo zinaweza zikaathiri mfumo wetu, na hatimaye tunaweka mapendekezo ni wapi pa kuboresha. Na baada ya hapo taarifa sisi tunaiandaa kama jukwaa la wilaya, tunapeleka katika jukwaa la mkoa. Vivyo hivyo na jukwaa la mkoa wanapeleka la kitaifa mpaka anafika katika Tume ya Haki Jinai. Katika kutekeleza hili Mheshimiwa, kwa kuwa wajumbe tuliopo hapa ni wahusika wakuu katika kuhakikisha mfumo unakuwa na matokeo chanya katika jamii yetu, basi tunatarajia wajumbe tutapanga mipango mkakati wa kuboresha mapungufu yote ambayo yatabainika kuwa ni changamoto katika mfumo mzima wa kijinai na kuzipatia suluhu. Mheshimiwa mgeni rasmi, haki ikionekana kupatikana kwa wakati huleta imani kwa wananchi wetu kuwa viongozi wao waliokabidhiwa dhamana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kusimamia haki basi wanafanya kazi kwa weledi mkubwa na kwa kuzingatia taratibu na sheria zilizowekwa na nchi yetu. Hii ni dhahiri pia itachangia katika ustawi na ukuaji wa maendeleo ya nchi yetu kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, jukwaa hili katika wilaya yetu ya Kigamboni halijawahi kuzinduliwa. Hivyo kwa lugha nyingine ni kwamba hakujawahi kuwepo na jukwaa katika wilaya yetu. Hivyo basi, kama mwenyekiti wa jukwaa niliyekabidhiwa kiti hiki kisheria, nimeona ni vema tukawa na jukwaa katika wilaya yetu ili wajumbe tupate forum nzuri ya kutekeleza majukumu tuliyopewa kisheria. Nitumie nafasi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kukushukuru kwa kuitikia wito wa kufika hapa na kutuzindulia jukwaa letu, lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wajumbe wote wa jukwaa hili mlioacha majukumu yenu mengi ya kitaifa na kulipokea jambo hili kwa mtazamo chanya na kuitikia wito wa kufika hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya jitihada kubwa zinazofanywa na wadau wa kijinai kwa wilaya yetu ya Kigamboni, hasa kwa kushirikiana na wananchi katika kusimamia haki, kama mfano kutoa taarifa vituo vya polisi pale panapokuwa na taarifa za uhalifu na kushiriki katika kutoa taarifa za upelelezi, lakini pia licha ya mafanikio kadhaa ikiwemo ukamilishwaji wa upelelezi kwa wakati unaofanywa na vyombo chunguzi, uendeshaji wa kesi kwa wakati na kwa kiwango kinachotakiwa, lakini pia kupunguza mirundikano magereza kwa kusikiliza kesi kwa haraka, na pia kufanya makubaliano, yaani plea bargaining, kati ya mshtakiwa na washtakiwa na mkurugenzi wa mashtaka. Lakini pia mafanikio ya kwa upande wa mahakama ambapo wanatoa adhabu ambazo zipo kwa mujibu wa sheria kwa wanaothibitika kufanya uhalifu. Lakini pia bado kuna changamoto mbalimbali ambazo zinahitaji jitihada maalum zifanyike. Mfano, katika mahakama ya wilaya Kigamboni mpaka sasa kuna jumla ya kesi 82 ambazo zinaendelea mahakamani. Lakini katika idadi hii ukatili dhidi ya watoto, kesi za jinsia na watoto ni 33. Idadi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kubwa na jitihada za maksudi zinahitajika. Hivyo jukwaa lina jukumu la kuweka mpango mkakati katika kuhakikisha ukiacha mambo mengine swala hili linashughulikiwa na kesi za ukatili dhidi ya watoto zinapungua.
Nafahamu jukwaa halikuwepo, leo ndo tunaenda kulizindua rasmi, na kwa maelezo ya mkuu wa mashtaka wa wilaya ya Kigamboni ameweza kutupitisha kwa kutuonyesha umuhimu wa jukwaa hili na manufaa yake. Kwa na mimi nitasema machache tu ya kutia chumvi, kwa sababu nyinyi ndo kamati, kwamba tutakapokuwa katika jukwaa letu mambo ya kuzingatia yanafahamika, lakini mimi naomba nisisitize tu kwamba tuhakikishe watu wanapokwenda kutoa malalamiko yao polisi yawe yanasikilizwa kwa wakati. Malalamiko, changamoto, kero zisikizwe kwa wakati, lakini vile vile kesi zao zifunguliwe kwa wakati. Tunatambua mtu anaweza kaenda na imekuwepo huko, ana kesi yake, yani mpaka ana kesi anafika leo, kesi ndio imetokea, kufunguliwa tu inachukua wiki 3. Kwa hiyo na imani jukwaa hili litaboresha zaidi.
Na mimi nasisitiza tu hapo kwamba kesi zao zinapofika zifunguliwe kwa wakati, watuhumiwa wahojiwe kwa wakati, na hii yote itatusaidia hata sisi wenyewe kupunguza msongamano kule kwenye lockup zetu, kwamba tunakuwa tuna watu wengi kwa sababu tu ya ucheleweshaji ambao hauna tija. Lakini kwa wale watu ambao wanahitaji dhamana, wapewe dhamana, kwamba huyu kosa lake tunafahamu kabisa kosa lake lina dhamana, basi apewe dhamana yake ili mchakato uweze kuendelea. Lakini na faili ikifunguliwa lipelelezwe kwa wakati. Tunapofanya kwa wakati na haki inapatikana kwa wakati. Kama mtu ni mtuhumiwa, kama sio, haki yake inapatikana kwa wakati. Na hiyo yote inatusaidia sisi, lakini pia inawasaidia wananchi wetu. Wa mashtaka wilaya ya Kigamboni kwamba faili ikifika katika ofisi ya taifa ya mashtaka ifanyiwe kazi kwa uharaka ili kutochelewesha haki za watu. Lakini vile vile wawakilishi wakuu wa magereza, kwenye magereza yetu huko tuyatumie kutoa elimu kwa wafungwa wetu ili baadaye wakitoka wanakuwa raia wema. Nafahamu yanafanyika, ila tuendeleze kwa sababu ni jambo zuri. Maana mtu akishakuwa mahabusu akitoka kama raia mwema anakuwa mfano pia kwenye jamii ya watu ambao wanafahamu lililomkuta, lakini katoka kawa hivi. Anasema kumbe magereza huko sio mchezo. Lakini pia jukwaa hili liwe na utaratibu wa kupitia sheria zenye mapungufu, na hapa mkuu wa mashtaka akasema vizuri kabisa kwamba hiyo ni moja ya kazi yao, wanapitia sheria zenye mapungufu na kuziboresha. Ni jambo zuri kabisa, maana sheria zinatungwa na sisi wenyewe, lakini kwa kadri muda unavyoenda unaona kabisa hii sheria hapa sasa ina mapungufu kidogo, tuirekebishe ili iweze kukaa sawa sawa.